Utakapofungua FL Studio kwa mara ya kwanza, itakuja na muonekano kama huu hapa. Kama unavyoona, kuna upande wa juu huku juu, kuna upande wa pembeni na huu hapa upande wa katikati. Hizi sehemu tatu zote lazima uziguse utakapokuwa unazitumia FL Studio yako. Tukianza na upande wa huku mwanzoni, ukiona kwenye kona kabisa hapa utaona kuna neno limekuandikia, limeandikwa file. Hii file maana yake utafanya command zote ambazo zinahusisha na file. Kwa mfano ukiklik hapa unaweza uka create new project, template, ukasave, ukaimport au kuexport au kufungua project iliyopita. Hiyo ni kwenye file. Sitaelezea kwa undani sana kwa sababu lengo la hii video ni kumfanya yule ambaye hajui kabisa FL Studio apate angalau hata mwanga kidogo. Kwa hiyo sitaingia kiundani sana, lakini siku zinavyozidi kwenda ndivyo jinsi ambavyo tutakuwa tunaingia deep zaidi. Sehemu ya pili ni hii hapa, edit. Kwa hiyo hapa unaweza uka undo kitu ulichokuwa unakifanya, unaweza ukakati, ukacopy na kupaste. Hiyo ni sehemu ya pili. Kwenye kuadd hapa unaweza ukaadd plugin, unaweza ukaadd sana sana ni plugin. Plugin unaweza ukaziadd hapo. Kwenye pattern hapa nafikiri tutaelezea vizuri zaidi pindi tutakapoanza kujifunza kutengeneza beat. Kwenye view nafikiri ni neno lenyewe kama linavyoonekana. View maana yake ni muonekano. Kwa hiyo hapo unaweza ukacustomize muonekano wa FL Studio yako. Kwa mfano kama unavyoona kuna tiki imewekewa tiki hapa, kalama katika imewekewa tiki kwenye playlist. Maana yake playlist yangu iko on. Utaona nikiklik hapa playlist inapotea. Lakini nikiweka alama ya tiki kwenye playlist, playlist inarudi. Kwa hiyo kumbe hii hapa inaitwa playlist. Kwa hiyo piano roll haipo, ukiweka tiki kwenye piano roll inakuja, ukiantiki inapotea. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya view. Wakati option hapa ni option yoyote unayoweza kuifanya wewe. Kuna MIDI setting, audio setting. Tutaingia ndani zaidi tutakapoanza kuingia zaidi. Lakini kwa hapa leo tuishie hapa. Tools pia ziko tools nyingi, kuna command nyingi unaweza kuzifanya hapa. Kwa mfano ukienda kwenye macros hapa unaweza uka select unused channel. Kwa mfano kama kuna channel ambazo hujazitumia afu una project yako ina vitu vingi, unaweza uka select automatic. FL Studio yenyewe itazichagua zile ambazo inaona hazijatumika itazifuta. Sehemu ya pili ni hii hapa. Hii hapa ni master volume. Master volume maana yake ni volume ya programu yako yote kwa ujumla. Kama ni beat basi ni beat yako yote volume yake ndio iko hapa master volume. Hii hapa ni master pitch. Maana yake hii ni ukitune hii hapa maana yake pitch yako yote itakuwa imebadilika, pitch ya muziki wako wote. Hapa ni hapa umeenda unaona kuna neno limeandikwa part, ni kifupi cha pattern, ndio neno hili hapa tulioliona hapa. Afu hapa kuna song. FL Studio ina menu mbili. Menu ya kwanza ni pattern. Pattern yenyewe ni hii hapa. Hii ndio pattern. Kwa hiyo unaweza ukatengenezea beat hapa, au menu ya pili ni hii hapa unayoiona imeandikwa playlist. Kwa hiyo menu ya kwanza unaweza ni hapa, menu ya pili ni huku. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe uchague utumie menu gani, lakini sana sana menu zote zinatumika. Unaweza kutumia menu zote kwa ujumla. Tutaangalia namna ya kuzitumia huko mbele. Hii ni kuplay, hii kustop, hii ni kurekodi, hii ni tempo. Tempo maana yake ni speed ya wimbo wako. Kingine ni hiki hapa. Hii hapa kama unaona nikiplay hapa, hii unaona inasogea. Maana yake hii hapa ndio inaonyesha kwamba muziki wako una play au hauplay. Kwa hiyo ikiwa inaenda mbele maana yake muziki wako una play. Kingine ni hii hapa. Hii inaitwa metronome. Metronome hii metronome kazi yake yenyewe ni kukusaidia kujua speed ya tempo yako. Kwa mfano nikiplay hapa unaona inatoka sauti. Maana yake ni kwamba hiyo ndio speed ya tempo yangu, yani ndio speed ya hii tempo ambayo nimeiweka hapa. Lakini nikipandisha Utaona hata haka na kenyewe kanaongeza speed ya kwenda. Kwa hiyo hivyo ndo unavyoweza kutumia nani kubadilisha tempo. Maana yake unashika mouse yako una click hapa kwa left click, alafu then unazungusha juu. Ukipandisha juu tempo inaongezeka, ukishuka chini tempo inapungua. Alafu sehemu nyingine ni hii hapa, nafikiri wait for input nafikiri tutaielezea mbele zaidi. Na hii hapa wait before recording na yenyewe tutaelezea zaidi. Hii hapa blend recording na yenyewe sana sana kwa wale ambao wanatumia MIDI keyboard, nadhani hii hapa ndio inahusika zaidi. Tutaangalia mbele. Hii loop recording na yenyewe kama una rekodi, maanake unaweza kurekodi vingi kwenye baadhi ya sehemu uliko ka select wewe. Tutaangalia mbele inafanya kazi gani. Hii na yenyewe ni kwa ajili ya kulinki vitu. Una link controller yoyote, inakusaidia kulink wewe controller yoyote. Kwa mfano kama unatengeneza animation, automation, sorry, eti animation. Kwa hiyo ndio hivyo. Hii hapa enable note group nafikiri tutaelezea mbele. Step editing, zote hizi tunajifunza namna vitu vile basic sana unapotaka kutengeneza beat. Hapa scroll to scratch, tuachane nayo, lakini cha msingi sana ni hii hapa. Hii hapa kwa mfano wale wanaotumia keyboard. Keyboard inamaanisha ile ya kompyuta, ile typing keyboard. Kwa mfano wale wanaotumia wale, unakuta kuna muda unataka labda utumie keyboard yako kama kinanda. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo. Ukiklik hapa, maana yake ukiklik key yoyote kwenye keyboard yako, ukiklik key herufi. Kwa mfano hapa nimebonyeza B. Nimebonyeza B lakini natoa sauti. Lakini nikikliki, nikiitoa hii, nikikliki B, unaona haitoi sauti. Kwa hiyo ndio kazi yake kubwa sana. Hii hapa nafikiri ni position ya nani ya song yako. Hapa na penyewe tutaelezea vizuri sana, ni mambo ya grid sana sana na kuquantize. Tutaelezea mbele, tutaangalia mbele vizuri zaidi kwa undani. Alafu pattern selector hapa ni kuweza kubadilisha pattern. Kwa mfano kama hapa naona niko pattern namba 1. Pattern ni hiki hapa, hiki chote ndio kinaitwa pattern. Kwa hiyo nikipandisha juu maana niko pattern ya pili, nikipandisha juu pattern ya tatu. Kwa mfano pattern ya kwanza napanga hivi, nikiselect, nikizungusha pattern ya pili unaona zimepotea zile, na huku kuna namba zimeongezeka, imeandikwa 1 2 2, na yenyewe labda naweza nikaweka hivi. Kwa hiyo hapa hii inakuwa pattern 1, nikiitoa nikiweka hapa, hii itakuwa pattern 2, nikiitoa nikiweka hapa. Kwenye kuplay utaona alama kameweka inaonyesha kwamba niko kwenye pattern peke yake. Kwa hiyo hata huku nikiplay, kama unakumbuka nilivyokuwa naelezea hapa, nikiplay ita play hapa, haita play hapa kwa sababu nipo kwenye pattern view. Kwa hiyo nikiplay hapa, umeona, lakini nikichange menu utaona hata kama kameshawaka kamekuja hapa, umeona ina play yote. Kwa hiyo ndio pattern yenyewe. Hapa juu ni kama spectrum analyzer, ina analyze, ni kama spectrum analyzer sana sana. Kwa mfano kama hapo tunaona nilipokuwa na play hapa, kuna vitu vilikuwa vinacheza cheza hapa. Hii hapa inakusaidia wewe kujua muziki wako uko vipi. Kwa mfano nikiclick hapa nimebadilisha view. Unaona jinsi ninavyozidi kuongea kuna wave wave zinapita pita hapa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yake sana sana. Napenda kuitumia hii kwa sababu huwa inanionyesha muziki wangu umezidi wapi na natakiwa niongeze wapi. Hii hapa ni volume. Inaonyesha volume. Kwa mfano unaona nikiongea na volume yenyewe inaongezeka. Ndio kazi yake hayo. Alafu hapa inakuonyesha wewe unatumia CPU kiasi gani. Kadri unavyozidi kuongeza vitu ndio jinsi utaona zidi Utaona jinsi hii inazidi kuongezeka kuja juu. Na hapa mbele yake amekuonyesha kwamba mpaka hapa nimekula MB ngapi. Kingine ni hii hapa. Hizi hapa zote hizi ni menu mbalimbali ambazo unaweza ukazitoa na kuzirudisha. Kwa mfano hapa juu ni playlist. Nikiklik hapa imepotea, nikiklik hapa imerudi. Hii ni kazi yake ni sawa sawa na hii ya kwenye view hapa. Yaani vinafanya kazi sawa na hii. Sema hivi viko kwenye vimejitenga vizuri. Kwa hiyo ukiklik hapa playlist inapotea, ukiklik playlist inarudi. Hii hapa ni piano roll. Hapa ndani ndio tunaweza tukatengeneza beat. Kama unaona nilivyokuwa nimepanga hapo, unaona vimetokea hapa ndani. Kwa hiyo kwenye piano roll na kwenyewe ni vile vile. Hii hapa ni kama faili na yenyewe. Kwa hapo unaweza kufanya command zozote unazotaka kwenye view, uka change view vingine. Tutaangalia mbele kwa undani zaidi. Ukafanya setting kama tools. Hii hapa ni snap to grid. Tutaangalia mbele maana yake ni nini. Hapa kuna menu tena nyingine tena. Hii hapa ni pen tool. Hii pen tool ndio tutaitumia sana kwenye kutengeneza biti zetu. Hii hapa ni paint. Maana kwa mfano kama unataka kupanga pattern zako ziongozane, hiyo ndio kazi yake. Alafu hii hapa sana sana wanatumia kwenye drums sana sana. Zile drum sequences zile. Ndio sana sana. Na yenyewe ni kama paint. Alafu hii hapa maana yake ni kudelete. Kwa mfano nikitaka kudelete hii, nikitaka kudelete hii, nikitaka kudelete zote. Hii ndio kazi yake. Hii hapa maana yake ni kumute, ni kumute sound. Kwa mfano nikitaka kuimute hii, sorry, nikitaka kuimute hii hapa, umeona inaonyesha hata rangi tofauti, maana yake hapo nimemute tayari. Alafu nyingine ni hii hapa. Hii hapa ni kuslice. Kuslice maana yake ni kama kukata. Umeona? Kwa mfano nataka kukata, labda tuchukulie mfano hii hapa, hii hapa, hii hapa noti yangu nimeiweka ndefu sana. Natumia slice kuja kukata hapa. Kwa hiyo huku naweza nikadelete alafu nikaiacha hapo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yake. Alafu hii hapa ni kwa ajili ya kuselect, labda nataka ili eneo lote niliselect ili nilihamishe. Kwa hiyo unaweza kaselect ukahamisha vyovyote vile unavyoona wewe. Alafu kingine ni hii hapa, hii zoom, maana yake kuzoom. Kwa mfano kama huoni vizuri unaweza kuzoom. Umeona? Lakini unaweza kurudisha pale huko huku huku mwanzoni. Kwa mfano ukizungusha hapa juu, umeona inapungua, inarudi katika hali yake ya kawaida. Na hii hapa ni kwa ajili ya kuplayback. Ukitaka ukasikilize hapa peke yake, utaona nikipitisha hapa kanaonyesha kama sema nilizimute hizi, ndio maana haitoi sauti. Sasa twende huku kwenye zile ambazo sijazimute. Umeona? Kwa hiyo ndio kazi yake. Hii hapa ni sana sana ni kubadilisha zile, kwa mfano kama hapa kiki, hapa claps, hapa snare. Kwa hiyo utaona zote zitakuwa zinabadilika. Hiyo ndio piano roll kwa ujumla. Tuje kwenye hii pattern na kitu tushaelezea, lakini kuna vingine sijavielezea hapa. Kwa mfano kwenye FL Studio 20, hizi ni menu za kawaida ambazo ziko sehemu zote, lakini kilichoongezeka ni hiki hapa. Hii ni loop. Wale wanaotumia FL Studio 11 nafikiri, 11, 10 na kushuka chini watakuwa wamekutana. Nafikiri ni 11 niliona kwenye 11 hichi kitu kipo hapa. Ni tutaangalia mbele namna ya kuweza kugroup vitu ili tuweze kuweka vitu katika mpangilio. Tutaangalia mbele. Kingine ni hiki hapa. Hii ni kama ni swing. Swing sana sana ina kazi moja, Ukipandisha hiyo juu inafanya baadhi ya noti zipungue speed na baadhi ya noti ziongeze speed kwa wakati mmoja zinapo play. Kwa hiyo tutakuja kuangalia inafanyaje kazi huko mbele. Hivyo ndio vitu basic hapa. Hapa ni wale wanaotumia FL Studio 11 nafikiri wanaelewa vizuri. Hii hapa ni ukipiga beat yako, tutakuja kuangalia mbele unawezaje kutengeneza, kurekebisha rekebisha hapa. Hapo unaweza, hii ni kwa ajili ya kubadilisha muonekano. Nimebadilisha muonekano wa hii. Hiyo ndio channel rack, wengine wanaitaga pattern. Kwa hiyo inachofuatia ni mixer. Mixer ndio hii hapa tunaiona, unayoona hapa ndio mixer yenyewe. Kwa hiyo wale wanaofanyaga mixing wale ndio wanaelewaga vizuri hapa. Nafikiri hii hapa ni browser. Hii hapa ni browser ambayo kazi yake tumeshaielezea hapa kwamba hapa kuna templates, hapa kuna speech, kuna font. Sound zinazokuja na FL Studio zinapatikana sana kwenye packs hapa. Kwenye packs hapa unaweza kupata drums, hats, unapata vitu vyote hapo. Kuna kiki vipo. Sample zote za FL Studio zipo humu ndani. Kwa hiyo kama unataka kuanza kupiga biti basi hapa ndio kuanzia. Nafikiri kipindi kingine tutaanza kutengeneza biti. Kwa leo naishia hapa. Tutakuonana kwenye tutorial nyingine.